Maana Mungu anateremka mabwana, kama alivyotuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbuna yanzilu kullu lailatin, Mola wetu anateremka kila siku usiku, kila siku, kila siku yeye kwa Mungu. Allah anateremka kutoka katika arshi yake ila samai dunia, mpaka katika hii mbingu ya karibu na sisi. Na akifika hapo anauliza maswali matatu, anatuuliza sisi, lakini wengine ndio wanakoroma, tena wengine wanakoroma vibaya, kakumbatia zigo si halali yake, anakoroma zigo si halali yake, analikumbatia hivyo. Hapo ukifishwa utaanza kusema huyo nani nani umemkumbatia? Subhanallah, tuseme subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anateremka mpaka katika mbingu hii ya karibu na sisi, mbingu ya dunia, alafu anauliza maswali, anasema hal min da'in fa astajiba lahu, je, yuko anayeniita nimuitike? Swali la kwanza. Swali la pili, wa hal min sa'ilin fa u'tiyahu, yuko anayeniomba mahitaji yake nimkidhie, nimpatie mara moja? Maana yeye ndiyo Malikul Mulk, mfalme wa wafalme. Anauliza swali la tatu, wa hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, yuko anayenitaka msamaha nimsamehe? Lakini wapi shekhe, watu wanakoroma tu shekhe. Kuna wengine ndio wanakoroma vibaya kama tulivyosema mwanzo. Basi afadhali huyo aliyekumbatia zigo si halali yake, basi huyo ana afadhali. Kuna mwingine ndio kishajigeuza maumbile kabisa. Mungu anauliza maswali huko, yeye kashageuka paka nyau nyau. Nini sasa wewe Muislamu mzima? Yaani wanga, nakusudia wanga. Isi balaa hii. Muislamu mzima tena ushageuka paka usiku, unawakera wenzio, watu wanataka kupumzika, wewe unawakera. Wengine wanafanya ibada zao, unawavuruga kichwa. Wanga mmesikia? Nadhani itakuwa wamesikia, maana wako mbali kidogo. Hapa msikitini hakuna hata mmoja.